Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepee bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Namjua Salam kabla ya Salam kumjua Diamond. Namjua Salam, anakuja anaongea na mimi kwa respect zote kama Chidi. I'm a big fan. Mimi ni brother, mimi ni family kutoka Ilala, anapita Arusha, kutoka Ulaya, anaenda hizo sehemu tatu, anahangaika maisha yake, ni hasala muda mrefu tu kimpango wake, na anahangaika na maisha yake, na tunaheshimiana, hatujawahi kugombana. Hata kama ingekuwa ni ugombana basi mimi ningegombana mimi na Salam. Nishawahi kumpiga kibao Salam, nakumbuka hapa kuna kina Tidi kwa club, nimpiga kibao mpaka alama ilikuwepo, Salam akalalamika, lakini anajua tuko kwenye utani. Umeelewa sijui? Salam namjua as a family. Labda hajapinga sasa hivi, lakini we family hatujawahi kupishana, na kila tunapokutana naye nazungumza naye. Nasib we family. Nasibu alikuja for the first time, simjui, alikuja Ilala. Brother, mimi naitwa fulani fulani fulani, naomba nisaidie na wimbo wangu na rekodi kwa Bob Junior hapa, naomba hivi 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 na hivi na hivi. Nikamwambia twenzetu kwa gari yangu, kwa mafuta yangu, kila kitu yangu, twende nikakuwekee, kwa sababu umekuja na adabu na heshima, na umesema mama yako ameamka leo, kasema ameota akwambie wewe leo nenda kwa Chidi Benz atakusaidia mwanangu. Kwa hivyo ninakwenda kwa sababu ya heshima yako. Mimi hata mwanamke akiniambia point nzuri, namwambia here's my number, chukua, utakuwa rafiki yangu tu, tunawasiliana. Na hata ikiwa baadaye tumewasiliana, tumeongea vizuri, still tunakuwa marafiki wa karibu kabisa. People know me kuhusu hilo kwenye real, umeelewa? Pancho sikwenda kwa sababu watu wanajua watu wanakufa je kufaje kimaajabu ajabu, zile mnachangisha changisha magrupu, mnachangisha changisha magrupu, mnachangisha changisha magrupu ovyo ovyo, na pesa zinaenda, na watu hatuna pesa, mnachangisha mpige hela kiajabu ajabu, mnakwenda kule, mnachokipeleka kikubwa ni nini? Milioni ngapi? Mtatoa shilingi ngapi kwa ajili ya roho ya binadamu? Mnatoa shilingi ngapi? Mnashabikia okay nani? Mimi ndo Dar es Salaam stand up, ndo Pancho. Bora baada ya watu kushabikia kuchangisha pesa, bora mngesema tumtafuteni Chidi yuko wapi? Uongo? Jamani, Chidi hivi yuko wapi? Kafa Pancho. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Au vipi bwana? Kafa Pancho. Tumtafuteni Chidi ajue, tumwambie inakuwaje. Hatakuwa katika situation nzuri. Tu check naye Chidi kama atakuwa anajiweza. Mnajua Chidi the way anaishi, situation yake, si ndio? Kama anajiweza tumwambie tuende naye msibani. Kama labda atakuwa labda sekta hii hayuko fresh, tukichange change, tuenze tuni. Umeelewa? Tuenze tuni tumpeleke Chidi first, kuliko kutaka nyinyi mkajaa ili mpige picha kama tumetoka kumzika Pancho au si nini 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 Pancho, mjionyeshe kwenye screen watu waone mmeenda kumzika Pancho. No, that's fake, siwezi kwenda. But marehemu alipo anajua mtu wa kwanza ni Elia Rashid Abdalla Mohamed Makwiro. Marehemu alipo anajua mtu wa kwanza anaelia duniani ni Rashid Abdalla Mohamed Makwiro. Pancho anajua, because namtaja kila siku nikiimba. Umeelewa sijui? That Pancho, Dar es Salaam stand up. Sina tattoo mimi, lakini kija nikichora tattoo, yeah, Pancho atakuwa kwenye tattoo. Ni kitu ambacho kinamaanisha kuwepo kama tattoo. Usichore tattoo hivi hivi tu. Umeelewa? My mom Pancho nani nafasi utapata kwenye mwili wangu nikichora tattoo. But tattoo now, no tattoo, tattoo my heart. Umeelewa sijui? So watu wasichanganye na wala wasichukulie eti watu ile eti anaongea si povu. Eti no, jana nilikuwa niko kwenye key hiyo, lakini sina povu yoyote.